Wenge makumbusho.
Mada yetu inatuambia tushughulishe mwili kila siku. Lini? Kila siku. Tushughulishe mwili kila siku ili tuwe na afya bora pamoja na uzito unaostahili au uliopendekezwa kiafya au uzito unaofaa. Kwa hiyo hapa tukiangalia kushughulisha mwili ni shughuli yoyote ambayo itafanya misuli ifanye kazi. Kwa mfano kutembea ni kushughulisha mwili, lakini nikipanda bodaboda sijashughulisha mwili. Ni kweli au sio kweli? Nikiendesha baiskeli nimeshughulisha mwili au sijashughulisha mwili? Kwa nini? Kwa sababu ninaichochea. Sawa? Nikiinama kufua ninaushughulisha mwili au siushughulishi mwili? Natumia nguvu, natumia mikono kufua na mgongo umeinama, misuli ya miguu imekaza, si ndio? Lakini kuna kipengele kingine cha ziada ambacho ni sehemu ya kushughulisha mwili, na hii ni mazoezi. Kufanya nini? Mazoezi. Tunaweza tukafanya mazoezi kwa kwenda kiwanjani, tunaweza tukafanya mazoezi kwa kwenda gym, si kweli? Tunakwenda gym kule tunafanya mazoezi. Kwa hiyo tunataka kila sehemu ya mwili iweze kushughulishwa ili itumie chakula cha ziada kilichohifadhiwa ambao mwili haukihitaji. Unene ni kiashiria kikubwa cha kupata magonjwa sugu huko baadaye. Alafu tunaita magonjwa ya utu uzima, si ndio? Kumbe tulianza kuyadunduliza kidogo kidogo tangu huku tunakuwa, tuko vijana, tuko watu wazima, wakati tukifika kule tunapata haya matatizo, alafu tunasingizia magonjwa ya utu uzima. Kumbe tulishindwa kuzingatia mtindo bora wa maisha.
Lishe bora ni afya yangu, lishe bora ni elimu yangu, lishe bora ni mtaji wangu, mwonekano wangu wajengwa.